Kwa nini sasa leo inakuwa ni vigumu watu hata kunena kwa lugha? Kwa sababu injili za leo watu wengi unakuta anajihubiri yeye. Kwa mfano kina Petro walimhubiri nani? Yesu. Walihubiri ufufuo wa hasa. Unakuta kina Petro zamani hawakuwa wanajinadi wao, hawakuwa wanajihubiri wao. Unakuta leo injili ya leo mtu anajihubiri yeye, yaani ni full kujimwambafai, mimi mimi, yeye yeye, sisi sisi. Sio tena anayehubiriwa Yesu, ila anajihubiri yeye. Maana yake anajitukuza yeye, maana au anahubiri watu wengine, au anahubiri matukio, anakuwa anacheza na matukio. Unabii mwingine unakuta ni wa matukio, linasubiriwa tukio, tukio likifuatilia, tukio huwa likitokea, unakuta pale mtu ndio anaibuka nabii. Tukio maana yake anavizia matukio, ndio Roho Mungu alisema. Maana yake ule mtu anavizia vitu vije ndio aseme nabii. Amen. Sasa ndio maana ujifunze sasa kuelewa kwamba huyu Roho wa Mungu anapofunuliwa Yesu Kristo kwa usahihi, wewe mwenyewe utasikia ile nguvu ndani, utasikia ndani wewe mwenyewe shauku ya kuanza kusema kwa lugha, utasikia ndani wewe mwenyewe ndani unaposikia lile neno. Roho na roho zina tabia ya kuwasiliana. Roho na roho. Mimi hapa nafundisha roho, yaani namfunua roho kwako. Roho zina tabia za kuwasiliana. Wewe mwenyewe ndani unaanza kusikia ndani ya moyo wako. Amen. Hii na Roho wa Mungu anaposikia habari za watu, yeye anakaa kimya, ananyamaza kabisa ndani yako. Anaposikia habari za nyingine nyingine ndani yako, anatulia kama maji kwenye mtungi. Sawa eh? Kwa Roho wa Mungu anaposikia habari za baba yake tayari na yeye ndani unaanza kusikia ishara zake, ishara za Roho Mtakatifu. Baadaye nitakuja kukufundisha somo linasema ishara za Roho Mtakatifu. Amen. Kwa kuna ndoto nyingine unaweza kuziota kumbe ni ishara ya Roho Mtakatifu. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, naona maji, bomba linatoa maji. Mimi nikajua anamaanisha nini. Maana yake ni Roho Mtakatifu. Sawa eh? Kuna ndoto nyingine ukianza kuona ya huyu roho, wakati mwingine ukiona nyoka sio shetani wakati mwingine. Amen. Ile inategemea na hayo maono, ndoto hiyo imekujaje. Lugha ni mwanzo wa udhihirisho wa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hiyo tumemaliza eh? Ni sababu ya kujengwa kiroho. Yuda 1:20. Tunajengwa.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Unaona eh? Basi nyinyi katika nini? Rudia tena.
Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu.
Unaona mkijijenga, kumbe ni unajijenga wewe mwenyewe. Unapoomba katika Roho Mtakatifu, maana yake unajijenga. Unayemjenga ni nani? Yule Roho aliyezaliwa ndani yako. Amen. Mkijijenga, maana yake yule Roho wa Mungu anajengwa. Unakuwa unajijenga, unajiimarisha, unakuwa. Efeso sura ya 6 mstari wa 18.